Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mtazamaji wa Siri za Bongo, nataka tupeane maswali kadhaa hapa kuhusiana na show nzima ambazo zimefanyika kati ya Alikiba na Wasafi Festival ambapo ilifanyika Mtwara na hii nyingine ilifanyika Kahama. Basi nataka kujua wewe mtazamo wako ni nini? Watu wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye katisha katika show nzima hiyo ambayo ilifanyika huko Mtwara, yani uwezo wa kukusanya watu alijaza sana Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema kwamba Alikiba ndiye katisha. Basi tofauti kubwa ambazo zipo ni kwamba Diamond Platnumz au Wasafi Festival iliongozana na wasanii kibao sana ambao walikuwepo pale na wengi wanafanya vizuri katika mziki, ambapo kulikuwepo na Rayvanny, Harmonize na kulikuwepo na Rayvanny, Harmonize, Ravarava, Young Killer Msodoki au Moni, kulikuwepo na Moni na Country Boy ambao wote wako vizuri, lakini kulikuwa na mbali na hao wasanii wengi wengi ambao si chini ya wasanii 35 waliokuwepo katika hilo jukwaa. Lakini mbali na wasanii au si ambapo kulikuwepo na watu wengi wengi sana ambao walikuwa na wapo na mashabiki wengi walikuwa wanaokubalika na mashabiki zao. Nataka uniambie wewe tofauti yako, lakini Alikiba katika show yake alikuwa peke yake. Nipe maoni yako wewe, nini maoni yako? Tuondoe ushabiki, tuondoe utimu, hebu tufanye kulinganisha nani kafana au nani kafanya vizuri zaidi katika show yake. Yani je, Diamond angesimama pale alisimama peke yake? Ni jibu ni hapana. Diamond alikuwa na wasanii wengi ambao alikuwepo pale, lakini Alikiba ametumbuiza yani jukwaa peke yake na madensa wake ambao alikuwepo kwa mahali pale. Kwa hiyo sijajua wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na kilichofanyika kwa Alikiba, lakini kilichofanyika na Wasafi Festival. Tambua kwamba Alikiba alikuwa peke yake, msanii mmoja tu, lakini Wasafi Festival ilikuwa na watu wengi. Maana nimeona hii nifanye hicho kitu kwa sababu watu wengine wanamsema kwamba Alikiba hamna kitu, show gani hiyo? Kumbukeni Alikiba alikuwa peke yake, hakuwa na watu wengi, alikuwa peke yake. Hicho nataka tuzungumzie katika hilo. Vipi maoni yako? Yupi amefanya vizuri? Yupi kaongoza akawa ka hit katika kipindi kafanya vizuri katika tamasha lake? Nataka uniambie, dondosha komenti zako katika ukurasa wako wa maoni, tuelekezane, tuambie, tuzungumze, achana mampovu, tuweke sawa. Je, Tanzania, kwa sababu mziki kwa sasa hivi mimi napenda mziki unavyokuwa, kwa sababu na pia hawa hizi tamasha zinapofanyika ni kwamba watu wanapishana kwenda chooni. Nikisema wanapishana kwenda chooni inamaanisha kwamba wanapata chochote. Hawa wasanii wetu wanapokwenda kuperform wanapata pesa, wanalipwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi ni kwamba mziki Tanzania unakuwa kwa kasi kubwa sana. Tuzungumzie hizo show, then niambie nini unachokielewa au maoni yako ni nini kwamba nani katisha sana kati ya Wasafi Festival iliyofanyika Mtwara na Alikiba na show yake ambayo ameiandaa imefanyika Kahama. Ipi ilifana, msanii mmoja kwa wasanii wengi? Niambie maoni yako hapo chini. Asante, bye bye.